Awi! Awi! Mheshimiwa, karibu sana Msomera, na hawa ni baadhi ya vijana ambao tumefanya mobilization kutoka vikosi mbalimbali ambao wamefika kwenye eneo la mradi. Hawa ni sehemu tu, wengine wengi wao wako kwenye site tayari. Kwa hiyo tusingeweza kuchukua wote kwa sababu zile activities tayari zimeshaanza. Tukasema kundi dogo lije likupokee na uweze kutambua uwepo wao. Mheshimiwa, karibu sana kama una machache ya kuongea na wao. Karibu sana.
Asante sana. Hawi. Hawa. Mko poa? Kabisa kabisa. Hata mimi nawaona mko timamu kabisa. Kazi inaendeleaje? Inaendelea vizuri kabisa eh? Haya basi, na mimi nimefurahi kupata fursa ya kuja hapa kuwasalimia na kuona jinsi mnavyoendelea, na ndo nafika. Kwa hiyo nitazungumza na viongozi wenu nijue mnaendelea namna gani, lakini pamoja na kwamba ndo nimefika, tumekuwa tunafuatilia kazi inayofanyika hapa. Tunawapongeza sana, tunawapongeza kwa kujituma, tunawapongeza kwa uzalendo wenu na tunawapongeza kwa kazi mnayoifanya. Kazi mnayoifanya ni kazi muhimu sana, ni kazi mahususi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu anawajali wananchi wake, anajali ustawi wa wananchi wake, na kwa kulitambua hilo ameona kuna umuhimu ya kuwasaidia wenzetu na wenyewe waweze kuishi kama binadamu kwa kuzingatia haki za binadamu. Nafahamu huko anapotoka kuna changamoto nyingi, kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hii kubwa ambayo mnaifanya. Kwa hiyo niwatie moyo, muendelee kufanya kazi na muwe mfano bora kwa wengine, kwa sababu JKT maana yake ni kujenga, kujitolea, kujenga uzalendo wenu, kujenga umahiri wenu katika stadi mbalimbali. Hii ni fursa pia ya kuwawezesha nyinyi kuwa mahiri katika kazi hii mnayoifanya hapa, ili mnapomaliza hapa muweze kufanya mengine mengi. Kwa hiyo muendelee vema na kazi yenu. Viongozi wenu wapo hapa wanatoa taarifa kila siku, na kila kitakachotakiwa kama serikali tutaendelea kukifanyia kazi. Awi. Awi. Mko tayari kuwa mfano bora? Mko tayari kuwa mfano bora? Mko tayari kulitumikia taifa lenu? Haya, asanteni sana. Tuko hapa leo katika eneo hili la Msomera, tumekuja kuangalia ujenzi wa makazi ambao unaendelea kwa ajili ya ndugu zetu, ambayo haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii ni operation inayofanywa na Jeshi la Wananchi la Tanzania, lakini hususan JKT. Lakini kwenye ujenzi tu ni kazi inayohusisha sekta nyingi sana, na ndio maana mnaona niko na waziri wa ardhi, lakini kuna wawakilishi wa sekta zingine mbalimbali kama maji, nishati. Tuna mkuu wa wilaya ambayo ndio msimamizi mkuu, yuko hapa kila siku, na tunao hao wasimamizi wakuu kutoka jeshini. Kwa hiyo kama mnavyoona tumeanza sio muda mrefu, tumefika hatua hii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba nyumba 1000 zinakamilika mwishoni mwa mwezi Oktoba, na tutaendelea tukikabidhi kadri zinavyokwisha, lakini nyumba 5000 zinakamilisha kufikia mwishoni mwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo umeona tumekuja mara nyingi hapa. Mmekuja wenzangu kabla, Mheshimiwa Pinda hapa leo sijui mara yake ya ngapi anakuja hapa. Wote tunakuja hapa ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakwenda kwa muda.
Naelewa hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni serikali, mimi sielewi kwamba ni kazi ngumu.
Kwa hiyo na nyinyi pale kwenye mawazo toeni mawazo, tutayasikiliza.
Sawa sawa, basi sisi tuko tayari kutoa ushauri wetu ya kupitia msamaha.
Sawa.